Nimeona niwaite ili kuendelea kuwaambia mambo mbalimbali yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kama mnavyoona, nyie wenyewe ni mashahidi. Katika mkoa wetu wa Simiyu kwa mwaka huu mmoja, Mheshimiwa Rais ametekeleza mambo mengi ambayo hatuhitaji tutumie tochi kuwamulikia wananchi. Kila eneo Mheshimiwa Rais amegusa katika mkoa wetu. Ukienda kwenye elimu, madarasa mnayashuhudia yamejengwa kwa wingi. Ukienda kwenye barabara mnashuhudia kabisa barabara zimefunguka, zaidi ya kilomita 800 zimejengwa kwenye upande wa TANROADS na TARURA na zinapitika vizuri. Fedha nyingi zimewekezwa pale. Lakini ukienda eneo la maji katika mkoa wetu wa Simiyu, upatikanaji wa maji umeongezeka. Wakina mama ni mashahidi, hampati tabu leo ya kupata maji. Lakini ukienda kwenye huduma za afya utakuta zahanati, vituo vya afya, hospitali zimejengwa, lakini na zingine zimeboreshwa sana. Lakini ambacho kikubwa nitaka leo nikizungumzie ni kwamba kama tunavyojua, serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi, inaongozwa na CCM baada ya wananchi kukiamini chama chetu mwaka 2020. Kwa hiyo watekelezaji wakubwa wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni watendaji wetu wa serikali. Lakini tunabaini kuna baadhi ya maeneo, baadhi ya watendaji wa serikali bado hawajui matarajio ya Mheshimiwa Rais na matamanio ya Mheshimiwa Rais, hasa kwenye eneo la wakuu wa idara. Unakuta mkuu wa idara, labda mkurugenzi mfano, amesafiri hayupo, wanaobaki wanashindwa kutoa huduma inayotakiwa kwa wananchi. Mwananchi unakuta ametoka kilomita 50, anaambiwa jibu jepesi kabisa kwamba leo mkurugenzi hayupo, mkuu wa idara mwingine labda afisa elimu, afisa mipango. Haya mambo sisi Chama cha Mapinduzi hatutayakubali. Nafikiri sasa ni eneo ambalo watendaji wa serikali watakiwa wajipange, waelewe matamanio na matarajio ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kuwatumikia wananchi kwa nguvu zao zote.